Endelee.
Naitwa Anna Frank Hamisi, ni mkurugenzi wa kiwanda cha Anna Baking Soap and General Supplier,
Habari za jamani, tuko vizuri? Tumeshaanza rasmi na nilifurahi sana kusikia kila mmoja wenu akijitambulisha na pia kutambua taasisi na kampuni mbalimbali ambazo hapa wajasiriamali waliopo ambao na leo wanatamani kuendelea kuendelea kusikia sauti zenu kutoka kwao.
kiwanda kinachojishughulisha na mambo ya utengenezaji wa sabuni na kusupply vitu mbalimbali, sabuni, chaki na vitu vingine. Kwa upande wangu mimi nimefurahishwa sana na hii semina ya North Mara kwa sababu kwanza inatuweka pamoja sisi watu wa Tarime na wa mkoa wa Mara ili tuweze kupata fursa, na hizi fursa zinakuwa ni ndani ya mkoa wetu, hasa sisi vijana tunaotokea ukanda wa Tarime.
Labda nigusie tu kama tunavyosema kwamba zote rahisi, wakiuliza nani anaendesha kwa lugha inayomudu, au mtu kuongezea dada, utapeli zinafaa.
Itatupa uwezo, kwanza itatupa elimu ya kujua namna ya uendeshaji wa biashara ndogo na kubwa, lakini pia itatuwezesha kufanya zile biashara kutoka sehemu tuliopo kwenda sehemu nyingine, na pia kuweza kupambana na changamoto tunazozipitia kwenye biashara zetu ndogo ndogo na biashara zingine kubwa.
Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mturuhusu tuweze kujisajili kwa wale wanaojiunga Ninachokiona mbaoni kinaweza kikawa Kiingereza, lakini maelezo yakawa kwa Kiswahili.
Mimi ni waombe watu wa Barrick wasiishie hizi tu semina ya siku ya leo na kesho, ila waendelee kutukumbusha wafanyabiashara ni wengi waliobaki, lakini kikubwa waendelee kutulea.
Unaweza ukafahamu kwa Kiswahili. Pia napenda kukumbushia tena Jumaa
Maanake wakati mwingine unapotuambia kwamba tuchangie shilingi 100,000, kuna mwingine anatamani kuanza lakini hana hiyo 100,000 ya kuingia kwenye semina.
biashara ambayo tumeona ya biashara za vijana na wajasiriamali, ndio kitovu kitovu za biashara zetu.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia wanatuleaje. Sawa, hata kama kutakuwa kuna kiingilio kinachohitajika basi kiwe chini ya 100,000 au ikipendeza zaidi kisiwepo kabisa. Na waweze kama leo wametukusanyisha pamoja wajasiriamali wakubwa na wadogo, lakini pia watengeneze muda wa kutukusanyika wajasiriamali wadogo.
Content iliyoandaa inagusa kuanzia mwanzo wa biashara, kuanzia pale wanapofikiria wazo la biashara, lakini hata wale ambao ni wakurugenzi au ambao ni wafanyabiashara, kuna concept ambazo tutakuwa tunafundishana na namna ambavyo tunaweza tukatumia pesa ya kuanzisha, kuendeleza na kuendesha na kufanya matumizi ya biashara zetu.
Nadhani tuko wengi kuliko tuliohudhuria leo. Kwa hiyo wale wadogo na wenyewe wajione wako sehemu hiyo, wakihudhuria wakapewa hii semina, kuliko kama hivyo tunachanganya wakubwa na wadogo, mtu anakosa 100,000 kwa ajili ya kuja kwenye semina. Lakini endapo angeamua kama ni mjasiriamali mdogo unakuja bila gharama yoyote, hapo kumbe ungejaa.
Lakini pia nafasi ya kila kupata kujifahamu.
Sababu unapoambiwa kwamba utoe 100,000, wakati mwingine huyo mtu hiyo 100,000 hana, kwa hiyo inabidi asije. Lakini leo wamefanya hivyo, na imani kipindi kingine watajifunza kulingana na makosa ya leo.
Natumaini kila mmoja ameshaelewa
Asante.